Kwenye tabia tano za moyo uliochoka. Tabia tano za moyo uliochoka. Moyo ukichoka una tabia zake. Na kuna watu wengi wanaishi wamechoka. Bwana asifiwe. Naona kuna watu wanacheka kule. Tabia tano za moyo uliochoka. Twende ya kwanza, kushindwa kula au kula kupita kiasi. Mambo mawili. Kuna watu ambao wameumizwa, appetite haipo, vidonda vya tumbo vya kutosha. Nini? Kuna maumivu fulani hivi yalitokea. Kuna watu eti wamekusema alafu unaacha msosi. Kweli uko serious na maisha? Yaani wanaokusema wanakula wapate nguvu ya kusema zaidi, wewe unayesemwa uumie unaacha kula. Laiti ungejua ukishasemwa ndio unaenda unakaa unakula menyu nzuri, upate nguvu, kesho akikusema tena uwe na stamina. Nyumbani kwetu tulikuwa na kijana anaitwa Godfrey. Alikuwa anatusaidia kufyeka nyasi za ng'ombe. Alikuwa ana mess up vitu vingi sana, mama anakasirika. Kwa hiyo atamsema, anamsema, jamaa alikuwa anatulia anamwangalia mama. Alafu anamwambia, mama, kweli umenisema yanauma, lakini kula nitakula. Kuna vitu hupaswi kuviacha hata uwe umeumia kiasi gani. Yaani unajiongezea mateso, utaanza kutibu na ugonjwa, eti kuna mtu ulimkopa hajakulipa. Kuna maisha yanapaswa kuendelea. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa nini ujisababishie vidonda? Yaani wamekuumiza rohoni tena unataka na mwili nao uumie. Haya, jitahidini. Samueli wa kwanza sura ya kwanza aya ya 7. Samueli wa kwanza sura ya kwanza aya ya 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule mwenzake alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Yaani hana mtoto, hayupo. Alafu Penina anamsema na chakula anaacha na machozi analia. Siku alipojigundua huku kulialia na kuacha chakula ni ujinga, bora nikaombe, ndipo Mungu alimsaidia. Ukiacha chakula umfaidishi yoyote, unaendelea kujiumiza mwenyewe. Kuna mambo umetembea nayo yamekuchosha, unaanza kukataa kataa tu vitu. Bwana asifiwe. Tabia ya pili ya moyo uliochoka, kutumia pombe au vilevi vingine. Nasema na umwagilia moyo. Wewe mwagilia vitaota tu. Jitahidi tu kumwagilia vitaota. Watu wengi sana wameingia kwenye kunywa pombe kwa sababu walichoshwa na mambo. Anatafuta kapumziko fulani hivi. Kwa hiyo anaona ni bora akatafute kilevi anywe. Wako wengine anaamua kuvuta bangi, anaamua kutumia Valium apate usingizi. Tunafanya vitu vibaya kwa sababu huku ndani tumechoka. Wanaokunywa pombe wengi sio kwamba wanafuata ladha, wanafuata pumziko la nafsi. Waondoke kwenye mawazo fulani hivi yaliyowachosha. Alafu ukishamaliza ulevi wako unaamka unayakuta yamekusimamia hivi taa. Hautayatibu kwa pombe, hautayatibu kwa bangi. Na tunao watu hapa mnafanya hivyo. Yaani umeamua ni bora ulewe. Yawezekana hata ni kwa siri wenzako hawajui. Mama mmoja akasema, mchungaji, mimi nazipiga nyingi, ila hata marafiki zangu hawajui kwamba nakunywa. Kwa sababu huwa naenda zangu supermarket na mkoba wangu nazijaza ndani kwangu. Nisi mnajua kaenda kununua popcorn. Tunao watu hapa wamechoka huko ndani, mambo yamewachosha, wameamua waanze kufanya hivi vitu kwa siri. Kuna watu hawalali bila Valium, wanahangaika mpaka kwanza wapate yako kaulevi kidogo, ndio anatulia, anapata usingizi. Ngoja nikwambie siri hii. Mithali 31 aya ya 4 hadi ya 7. Mithali 31 aya ya 4 hadi ya 7. Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala hakuwafai wakuu waseme kiwapi kileo.
Una quality za kuwa mfalme? Kwa kuisoma kwako Biblia, Yesu amenunua makuhani na wafalme. Mtu yoyote mwenye quality za ufalme hafai kunywa pombe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunakimbiaga kuulizana kwani ni dhambi? Biblia inasema mtu mwenye quality za ufalme hafai kwenda huko. Hatakiwi kusumbuka na hayo mambo, sio ya quality zake. Utaniambia mbona wafalme wa ulimwengu wanakunywa? Sio wafalme. Bwana asifiwe. Anasema hivi, wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Alafu anasema watu wa kupewa kileo ni wa namna gani? Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Sisi ndio unaelewa sasa yani kwamba mtu anayekunywa huwa anaelekea wapi? Na uzuri alisema kileo sio divai. Tungesema divai tungesema ni mzabibu, tuache kaivanti yetu tuendelee nayo. Kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Anywe akasahau maskini wake, asiikumbuke tena taabu yake. Wakati amelevuka, amelewa, hakumbuki. Akishalevuka anaziona zinakuja usoni zote, taabu zote zinakuja zinamfuata. Anahangaika, anaenda tena kutafuta kileo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akusaidie huko ndani. Ya tatu, kufanya ngono kwa kujikinai. Watu waliochoka anaenda na yoyote. Kwake ni poa tu, hana shida. Watu wanachekea tumboni, cheka tu kwa nguvu. Bwana asifiwe. Yaani unajikinai kabisa huko ndani, unasema yoyote ajaye. Nimeshakaa muda mrefu mimi, yani miaka yote mitatu ya chuo hakuna hata mwanaume anayenifuata. Unachoka ile hali. Msichana amekaa muda mrefu hakuna wa kumuoa, anasema nitazaa na yoyote. Ili mradi tu iwe hivyo. Kwa sababu ndani umechoka, unajikuta unaanza kufanya makosa, mambo ya ajabu mno. Mtu anajikinai, anaanza kufanya vitu vya ajabu. Ukienda ukawaangalia hao wanaokaa usiku huko, ndani wamechoka. Hawaoni tumaini la maisha. Kwa hiyo wanaona chochote ni sawa tu, liwalo na liwe. Haoni thamani ya maisha yake. Unasema mbona huyu mtu yuko hivi, yuko hivi? Ni kwa sababu ndani huko amechoka. Muangalie mtoto wa mfalme, ni mtoto wa mfalme kabisa, lakini angalia mambo ya upumbavu anayofanya. Samueli wa pili sura ya 16 aya 22 tunaandikiwa maneno haya. Basi wakamtandikia Absalom hema juu ya nyumba darini, naye Absalom akaingia kwa masuria ya baba yake machoni pa Israeli wote. Naposema akaingia kwa masuria ya baba yake, maana yake alilala na mama zake wadogo mbele ya macho ya Israeli. Huyu ni mtoto wa mfalme, amelelewa kwenye qualities ambazo hata ikitokea kesho atapokea ufalme. Lakini kwa sababu alichoshwa na mambo ya nyumbani mwa Daudi, ilifika mahali alilala na mama zake. Amejikinai ndani. Na sisi tunafanya vituko vingi huko. Yaani tukikuangalia kukikucha ni mtu mstaarabu sana, mzuri sana, lakini mambo unayofanya usiku ni ya aibu mno mno, hata haifai kumweleza mtu. Na ulivyo na akili nyingi, unatafuta a conducive environment, mahali unapoona mmejificha, alafu kumbe Mungu anakuona vizuri. Ule utu wako wote unaondoka kwa sababu tu kuna mambo yamekuchosha, yamekusumbua ndani, yamekuhangaisha, unaamua na wewe kufanya vibaya. I have a friend of mine, tumesoma naye pamoja, ameolewa Dar es Salaam. Akafika mahali akagundua kwamba mume wake anatembea na house girl. Kwa hiyo ikamchosha, amesema naye ikamchosha. Na yeye akaenda kutafuta boyfriend wake wa zamani, kapanda basi toka Dar es Salaam katua Moshi.
Wiki nzima akaspendi. Akaacha chats zote walizokuwa na chati kwenye simu. Akarudi nyumbani, akaweka simu mezani. Ubaya kwa ubaya. Wadada, sisi wakaka ni very delicate. Narudia tena, sisi ni very delicate. Yaani ukiona mwanaume ameumia, anaumia, anaenda kabisa. Kwa hiyo baba wa watu aliporudi kafungua, ni kama ali faint kabisa hivi. Sasa ananipigia simu, sijui nifanyeje, maumivu anayoyapata mme wangu ni hatari. Namwambia umefanya nini? Anasema nilijua anatembea na house girl, kwa hiyo nikamuonya akakataa. Okay, hilo tu limemuumiza. Ndio anaanza kufunguka sasa. Brother, ngoja nikueleze ukweli. Mimi nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia you will pay that price for all of your life. Kanuni ya maisha sio kulipa ovu kwa ovu. Ukilipa ovu kwa ovu unapoteza njia. Tunaelewana vizuri eh? Usije ukafanya uamuzi wa kujikinai ndani kwa sababu tu umechoka. Bwana asifiwe. Moyo ukichoka, tabia ya nne, unashindwa kupata usingizi vizuri. Kuna watu halali kabisa yani. Unalala kwa shida sana. Unalala wakati kuna pambazuka. Ukienda darasani wewe ndio muda wako wa kulala. Jirani yako anakuamshaga aisee. Vipi? Ni kwa sababu una taabu unazipitia. Kwa sababu hiyo unajikuta maisha yote yanajawa na makosa. Lakini pia kushikwa na hali ya kutamani kifo. Moyo ukichoka, the best solution is to die. Yaani usimlaumu sana mtu ambaye amesema ngoja nijiue. Yeye ndio anaona hii ndio dhahabu ing'aayo. Kwa sababu amechoka huko ndani. Na mambo yanayotuchosha sio lazima yawe ya mapenzi au ya nini. Vitu vya kawaida vya maisha vinamkatisha mtu tamaa. Unajaribu, unashindwa, unajaribu, unashindwa, unajaribu, unashindwa. Kwa hiyo unajikuta tu unafika mahali unasema sasa inatosha. Mwangalie huyu mama, watoto tu tumboni walimsumbua. Mwanzo 25:22. Mwanzo 25:22 ni Rebeka huyu. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema ikiwa ni hivi kuishi kwa faa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Kama asingechukua ile hatua ya mwisho ya kwenda kumuuliza Mungu, angekubali kufa. Kulikuwa hakuna ultrasound, vijamaa viko viwili tumboni. Kamoja kawindaji, kengine katoto kakukaa jikoni na mama. Sasa kama ngumi ilikuwa inarushwa na mwindaji ikakuta tumbo la mama. Unaweza kuimagine hiyo pain huko ndani. Mama lazima alie kichaga kiru. Akaona sasa hizi tabu zote za nini? Kuishi kwa faa nini? Yaani anatamani kifo kuliko maisha. Kwa sababu mambo yamemchosha. Yuko binti mwaka juzi ameletwa na baba yake. Kijana amelipa mahari. Baada ya siku chache akampigia simu, siwezi kuendelea na relationship na wewe, nimepata mtu mwingine. Dada alikusanya vidonge vyote alivyo navyo. Ti. Wa. Ashukuru kulikuwa na majirani ndio waliomponya na ile kamba ya mauti. Leo hii ana mume mzuri. Leo hii ana biashara yake nzuri, ana mtoto mzuri, anatunza. Kwa nini ukubali haya mapito ya kawaida ya kuletee mahali ambapo unaharibu ndoto? Kaza tu msuli kwa dakika chache. Sio kwamba hayatauma, yanauma ndiyo, lakini kaza msuli hapo utavuka.